Yes bana, mambo vipi? Bila shaka tuko poa sana. Siku ya leo kuna story nyingi ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii na zimemake headlines sana kwenye mitandao ya kijamii, sasa mitandao ya Instagram, TikTok, YouTube by the way. Swala zima tunaloliongelea hapa ni swala la Mrisho Mpoto maarufu kama Mjomba, ambapo siku ya leo na jana amekuwa akiomboleza kifo cha mke wake mpendwa. By the way, ningependa kumpatia pole za dhati kabisa Mrisho Mpoto. All of us we know the pain of this. Kumpoteza mke sio jambo rahisi, sio jambo la kuvumilika mapema. So watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao, wengine wamekuwa wakimpatia pole, wengine wamekuwa wakimkosoa, wengine wamekuwa wakimuonea huruma, wengine wamekuwa wakimkaribia. Kila mtu amekuwa na maoni yako kulingana na vile ambavyo emotions zake zilivyo. So kitu ambacho nimekiona zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu kwamba wengi wamekuwa wakidai kwamba Mrisho Mpoto amekosea swala la kumuongelea au la kuongea kwamba watu wanavyomchukulia kwenye mitandao, kwenye masuala ya comment na kwenye mitandao ya kijamii wanavyomuongelea kwamba wanamtukana mke wake, like wanamtukana hata yeye pia, kwamba kuna vitu vilishawahi kutokea before, so wanaviingiza pia kwenye hiki kipindi kigumu cha msiba. Lakini mimi kama mimi, na kuna watu ambao unaona wanaongea point by the way kuhusu swala la Mrisho Mpoto ku express what he feels, yani Mrisho Mpoto kuinuka siku ya msiba, hata mtu pengine hajazikwa, like na mtu anakuwa anazikwa siku ambayo hata siku tatu hazijapita, yani hata tatu za msiba hazijapita, lakini Mrisho Mpoto anakuja kusimama na kuanza kudai kwamba naona kwenye mitandao ya kijamii. How? Kwa sababu mitandao ya kijamii how what you just take a phone, just scrolling scrolling and unaona kwamba watu wanakutukana, watu wanakuongea, watu wanakupongeza, watu wanakupatia pole na vitu vingine kama hivyo. So Mrisho Mpoto hilo swala, mimi mwenyewe kwanza about my age, about his age, kwamba very interval age, tunaona kabisa kwamba naona mpaka aibu pengine I feel shy kumcriticize by the way kwamba umri wake ni mkubwa sana. Nilitegemea kwamba kwa vile ambavyo alivyo yeye pengine angetushauri vijana sasa, lakini naona kama kuna point inafika, no way out but we have to criticize him kwa sababu anakuwa anakosea kwa namna moja au nyingine. No way out, we have to do this. So Mrisho Mpoto amekosea sana ku express what he feels, yani amekosea sana kuwakosoa au kuwa react watu, kureact kwa Watanzania, kitu ambacho amekifanya kipindi cha msiba. Yani ameshindwa kusubiri hata muda kidogo upite, but ni kipindi cha msiba au siku ya msiba yenyewe ndio siku ambayo amesimama na kucriticize. Hivi kweli mtu umefiwa na mke wako, just imagine, unapataje nguvu ya kushika simu na kuangalia watu wanaongea kuhusu nini? Means kwamba you're just looking for your trend, unaangalia vile ambavyo umetrend, vile ambavyo umeenda mjini. So kipindi cha msiba wa mke wako unapata wapi nguvu ya kushika simu na kuscroll Instagram, kuscroll TikTok, kwenda kuangalia YouTube, kuangalia wapi watu vile ambavyo wanakuongelea? Bad enough, sio mbaya pengine, kwa sababu kushika simu pengine public hatujaona. So unapata wapi tena nguvu ya kwenda kuongea? Unaita mics, unaita vyombo vya habari, unaita medias kubwa kuja kukuhoji na una express kwamba sijapendezwa na kile ambacho Watanzania wamefanya, unajitetea siku ya msiba wa mke wako. Hivi I don't think kwamba ni rahisi. Ni kweli kwamba maumivu ya mke yanauma sana by the way, na kama mtu ameongelewa vibaya pia inauma sana, lakini kuna vitu ambavyo sio vya lazima kuongea. Lakini Mrisho Mpoto the end of the time hakuja kuongea vitu ambavyo havikuwa na ulazima vya kuongea. Kwanza kabisa kipindi cha msiba wa mke wake hakutakiwa kuongea chochote. Ilibidi kwanza aomboleze, asubiri kipindi kipite, then aje atoe shukrani na kitu, kwa sababu umefiwa ndio unahitaji faraja kutoka kwa watu, lakini watu ambao wanatakiwa kupata faraja hao wanajua kuwakosoa. How do you think, where do you going? Unadhani tunaenda wapi sasa? Sina namna, lakini I must and I have to do this. I have to talk this and I must talk this kwamba Mrisho Mpoto amekosea, tena sio kidogo, amekosea sana. Amekosea sana. Ukifiwa na mtoto au ukipata msiba wowote, kwa sababu watu wengi, mass of people amekuja kwako kukupatia pole, kuomboleza na wewe, kukukumbatia, like kipindi cha msiba wa mke wako, tena unainuka kwenye vyombo vya habari unaongelea kwamba watu wamekukosea, eti kukutukana au kumtukana marehemu mke wako. Au unapataje nguvu ya kuongea? Sisi unafikiri tutakuchukua katika mtazamo gani? Mimi ninachoamini kwamba Mrisho Mpoto amekuwa kwenye game muda mrefu zaidi, mengine kwenye masuala ya media, televisions na vyombo vya habari amekuwa muda mrefu zaidi, so ana experience kubwa sana. Means kwamba sisi vijana tunaweza kumfuata yeye, lakini sasa do you think kwamba tunaweza kufuata kitu ambacho amefanya kitu kama hiki? No, we can't follow something like this, haiwezekani. So amekosea, yani the end of the time napata point kwamba amekosea, hakutakiwa kufanya vile, alitakiwa kutulia. Nashindwa kupata majibu kwamba pengine ni mihemko ya msiba, Nashindwa kupata majibu, pengine itakuwa ni pengine amechanganyikiwa, like so mimi simoja ku talk something like this, lakini tuende mbele turudi nyuma. Mrisho Mpoto, mjomba, baba, umekosea. Yaani umezingua, umejichafua mwenyewe. Yaani hapo unaforce watu waanze kukuongelea vibaya. Na mimi sipendi sana kuhusisha masuala ya siasa ambazo alizifanya before na what he did right now. Hapana, siwezi kuhusisha masuala ya siasa na masuala ya mitandao ya kijamii, hapana. This is none of my business, out of my business. So lakini swala la kijamii kama hili, swala la msiba, jamani, tunaona wengi. Sisi tunategemea kwamba umefiwa, tukufariji, tukukumbatie, tuje tuomboleze na wewe ukiwa unahuzunika. Tena unainuka kwenye medias unasema kwamba Watanzania wamekosea hao. Eti napitia kwenye mitandao ya kijamii. Hivi kweli mimi nikiwa naumwa tu hapa si hata simu nashindwa kushika, nisiwezi kujua hata kinaendelea nini duniani. Sasa unafiwa na mke wako, mtu ambaye ulikuwa unalala kitanda kimoja. Ina maana wakati wewe unashika simu, yani wengine wako wapi? Yani watu wanakuja kuomboleza kwako, wewe umeshika simu una scroll, how brother, how unapataje nguvu ya kuingia Instagram? Where do you get a power to scrolling on TikTok? Oh my Jesus, amekosea sana. That's not good. But lakini no way out, lakini tunatakiwa tujifunze kupitia makosa ya wengine. Hata kama kija kutokea siku nyingine, means kwamba tumchukulie pengine hata hatua za kisheria mtu mwingine, kwa sababu ni kama kujichafua, kuichafua jamii na vitu vingine kama hivyo. So we have to learn from mistakes, na amekosea, like nadhani kwamba hakitojirudia tena hiki kitu kwa sababu kimeongelewa zaidi. Bila shaka hata yeye mwenyewe akikaa chini atajifunza pia. That's cool. Bana, this is Mega Media Tanzania. Mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. It's perfect choice this. Usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na YouTube, Mega Media Tanzania. Thank you.